Imebainika sasa kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa, imebainika kulikuwa na majaribio ya kumuua rais wa Syria Al-Shara, huyo mzee mwenzangu, ambaye yeye rais wa Syria Ahmad Al-Shara wanasema na mawaziri wake wa ndani na nje wamenusurika kuuawa zaidi ya mara 5.
Ishara ndio.
Na hiyo sio mwaka gani, mwaka uliopita hapo.
Mwaka uliopita.
Yaani 2025 hiyo juzi.
Na mwaka huo kumbuka ndo ameingia mamlakani.
Na yeye ameingia. Alafu kumbuka kulikuwa na mtafutano kati yake yeye na yule jamaa. Umeona bwana.
Bashar al-Assad.
Alafu kumbuka naye alikuwa miongoni mwa wale ambao wametajwa kuwa ni nini?
Magaidi miaka 10 iliyopita.
Magaidi. Unaambiwa bwana, kwa mujibu wa ripoti ambayo imetolewa na UN, wanasema huyu jamaa mara 5 katokea chupuchupu kuuawa. Lakini hakukuwa na mambo mengi ya kuzungumza nini. Lakini pia wanabainisha kwamba Umoja wa Mataifa wanasema kwamba kumekuwa na hiyo dola ambayo inataka kumuondosha hapo ya IS, unafahamu? Kuna ISIS, dola ya IS.
ISIS.
Alafu sasa dola ya IS imetajwa kwamba ndio inayoongoza zaidi kutaka kumuondoa na kumuangamiza huyu bwana katika majaribio haya ambayo yamepigwa mwaka huo. Wakati huo huo, kumbuka Marekani imeondosha majeshi yake kule. Nikajiuliza wakati tunaenda kuchambua, sio sehemu ya kuchukua upande huu na upande huu kuleta hivi.
Yes, kwanza ni kwamba ni kweli Al-Shara, Ahmed Al-Shara ni kiongozi ambaye alikuwa ni anafungamanishwa na Al-Qaeda.
Ndio.
Na miaka 10 iliyopita Marekani walimtaja kwamba ni mtu ambaye anatafutwa na anashutumiwa na masuala ya ugaidi. Lakini pale katika nchi ya Syria alikuwa anaongoza hicho kikosi cha HTS pale Syria.
Okay.
Mojawapo ya vikosi ambavyo vilikuwa vinapambana kumuondosha mamlakani Bashar al-Assad, mtoto wa Hafidh al-Assad nchini Syria.
Okay.
Lakini sasa ndani ya Syria lazima uelewe kwamba kuna mataifa mengi yana maslahi tofauti.
Ndio.
Kwa mfano, kuna taifa moja linaitwa Uturuki, kuna Marekani, kuna Israeli, kuna Urusi, kuna jumuiya za kimataifa.
Kuna yes.
Kwa mfano, Ukraine kule hayupo.
Ukraine ilishindwa pale.
Kwa mfano Marekani alikuwa anapambana kuweza kuondoa utawala Bashar al-Assad kwa lengo la kupata mafuta na gesi.
Ndio. Ambaye alikuwa na msimamo wake mkali na hataki kabisa kufungamana Marekani.
Yes. Miaka 30 ameingia tangu baba yake Hafidh al-Assad. Urusi alikuwa analinda utawala wa Assad. Sawa eh?
Ndio.
Lakini ukiangalia Uturuki alikuwa anapambana na vile vikosi vya Wakurdi ambao nafahamu Wakurdi walikuwa wana mpango wa kujitenga kuanzia Uturuki, lakini wana ushawishi katika maeneo ya Syria na maeneo mbalimbali ya nchi za Azerbaijan, kutazama Kyrgyzstan wamekuwa wana nguvu. Lakini kutazama hawa kina Al-Shara walikuwa wanapambana kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanaenda kutengeneza dola la Kiislamu. Kwa sababu Bashar al-Assad kumbuka alikuwa ni Mshia. Na ndani ya Syria Shia ni kama asilimia 25.
Ndio. Shia ni kidogo sana.
Yes, ukitazama. Lakini kwa Israel walikuwa wanapambana kuangusha utawala wa Assad ambao unaungwa mkono na Iran kama unakumbuka, na unafahamu katika vita mwaka 1973 walichukua milima ya Golan, ambapo mpaka leo hii baada ya Syria kuanguka utawala wao wameongezeka kilomita 200 ndani ya Syria. Kwa hiyo Israeli kimkakati lazima iangalie Golan kwa lengo la kuangalia Syria kutoka Damascus. Sasa huyu kumbuka vile vile ameingia mamlakani, lakini bado Syria kuna mgawanyiko. Yaani leo hii kuna sehemu ya nchi kuna vikosi vya Kurdi.
Bado hawajakaa kitu kimoja.
Urusi of course Bashir sasa ameondoka, lakini majeshi yake yapo ndani ya Syria.
Wakati huo huo pia kumbuka Marekani baada ya kuingia wakakubaliana naye kuwa kitu kimoja.
Kuta kimoja.
Lakini majeshi yake kaondosha kaka.
Wakaenda mpaka Marekani mwaka jana kwa mfano, yes, mwaka jana nimeona alienda katika kikao cha Umoja wa Mataifa akazungumza for the first time.
Marekani kwenye ziara Pamoja na wagaidi wakawa marafiki.
Gaidi akageuka kuwa ni rafiki wa kimkakati. Sasa Syria ni mojawapo ya taifa ambalo limeanguka na kuna mpango wa kuja kuijenga hii Syria kwa sababu imeharibika vibaya sana tangu mwaka 2011.
Tangu walipoanza kupigana hawa jamaa.
Yes, 2011 kuna kile ambacho kinachoitwa Arab Spring. Wamekuwa kuna nchi imeharibika vibaya zaidi. Kwa sasa kwa yeye kukosa kuuliwa ni kitu ambacho kilikuwa yani lazima kitarajiwe kwa sababu ya makundi ndani ya nchi, maslahi ya wakubwa, mivutano ya kisiasa,
Kuuliwa. Ndio hilo nilikuwa nauliza. Yani. Na yeye mwenyewe pia alipotoka historia yake.
historia yake ilipotoka.
Kwa sababu naye alikuwa ndani ya kundi Kabla ya kuja kukamata hicho ambacho amekamata.
Of course Bashir leo ameondoka, anaishi ukimbizini Urusi, lakini bado nchi hiyo imekuwa ina shida kubwa sana ya kiusalama.
Na huyu alivyoingia akasema bwana nyewe Urusi endeleeni kubaki. Si ndio?
Sasa huyu unajua diplomasia yake ikoje? Yaani yeye ni mtu ambaye anataka kupendwa na Urusi, kupendwa na Marekani na watu wote.
Yaani anataka kupendwa na watu wote. Hataki kufungamana sasa.
Huyu siasa zake ni za wastani.
Okay.
Ila Bashir siasa zake ziko siasa za mlengo wa kushoto.
Ilikuwa za yani hivi hivi.
Kwamba mimi ni Urusi, Irani, Hezbollah, nimemaliza.
Basi Urusi. Nimemaliza.
Lakini sasa huyu alivyoingia siasa zake za wastani, anataka kucheza na Urusi, kucheza na Marekani. Lakini kwa Marekani huwa kwa sababu wamehakikishiwa atapata mafuta, hamna shida.
Basi shughuli imeisha. Na tayari washakuwa marafiki.
Ameshakuwa marafiki.
Maisha yanaendelea, ila ile imemtia wasiwasi alivyosema vikosi vyake ameviondosha kule.
Sasa malengo yashatimia. Malengo yashatimia.
Mara kwanza walikuwa wanayalinda kwanza wenyewe.
Lengo Bashir aondoke. Lengo Bashir alikuwa kikwazo. Bashir sasa hivi hayupo, amekimbia nchi. Na Urusi wameshakubaliana kwa kuna kiongozi mpya ambao atapata mafuta. Nimekwambia mwanzo kila taifa lilikuwa linapigana kwa malengo tofauti humu ndani.
Sawa.